Mdogo, najua kwamba haumfahamu. Ni mtoto wa mama mdogo, nimemuona nimlete hapa aje akaekae kidogo, amemaliza chuo. Kwa hiyo kidogo anakuja kukaa huko kwa ajili ya kuangalia angalia mambo mengine baada ya kumaliza chuo kwamba vitu gani vingine atafanya. Kwa hiyo tutakuwa naye hapa nyumbani. Jisikie upo nyumbani.
Asante dada.
Haya, mume wangu, yaani mpeleke ndugu yangu akapumzike. Akakuonyeshe chumba chako. Vitu ndio kweli.
Du, bonge la jitu.
Wife, mbona hukunipa taarifa kama kutakuwa na mgeni atakuja hapa?
Kwani wewe kipindi ndugu yako anakuja ulinipa taarifa? Si mlinishtukizia tu huyu hapo. Hamkunipa taarifa. Ndio hivyo na mimi ndugu yangu kashakuja.
Ah, kwa hiyo tunashindana sasa, si ndio?
Bwana usinisumbue.
Hii dharau. Yaani nakwambia hiyo ni dharau unanionyeshea. Sasa nitakuonyesha kama mimi ni mwanaume.
Kaka. Kaka. Kaka.
Unasemaje basi?
Yache. Msamehe.
Kuwa na amani.
Moses. Moses.
Nini babu?
Kuza sauti Moses sasa wewe.
Wa, nimegeukia huku babu. Ah. Nazingua bwana, naona nataka usali masaa 10 hapa. Oa.
Moses, sogea huko basi tulale.
Ah, tuna kidogo babu. Ah, chini pale.
Chini kidogo.
Tuna mnatushaje watu wawili? Babu unioni mimi nilivyo sasa hapo tunalaje? Kama sio kusumbuana mwanangu.
Sasa mimi nakuona. Mimi nakuona. Wewe kitanda chote kikubwa.
Ah, basi mimi na mwanangu mimi ndeni kinyama hiki kitanda kile mkiona. Tukiona wawili hapa wewe utambulia kuanguka chini. Kwa hiyo wewe bwana ulale chini mwanangu.
Bwana nimesogea bwana tulale bwana.
Ah, wewe lala chini bwana. Ah. Ah, chini. Ah, shika mto basi bwana. Eh, tegemee chini. Ah. Shika. Huo hapo umeshika.
Kitanda chote mimi nalaje kikubwa hicho?
Seto nao chini huo, chini nao pale hivi.
Wewe Kisiki,
Naam kaka.
mbona unalala hapa chini wakati kitanda kipo
Kaka nimemwambia hapo Moze tulale yote hataki, anasema eti yeye mnene sana, ana pale nafasi inamtosha peke yake. Kaniambia mimi nalala hapa chini, nitafanyaje basi?
hivi? Wewe Moze, kwanza zima huo mziki wako. Wewe unamwambiaje mwenzako alale chini wakati kitanda ni kikubwa?
Tena kidogo. Shemeji, unioni hapa mimi nilivyokuwa mkubwa nilivyojaa hapa, unataka mtu mwingine aje aingie tena hapa?
Hivi una akili kweli? Nyumbani kwangu unanipangia, si ndio?
Hamna, mimi naongea ukweli.
Naomba uinuke utoke nje.
Mimi natoka. Mimi nachukua shuka hii. Naona kuna baridi siku hizi unajua. Nenda farasa je.
Kisiki, panda kitandani.
Naam.
Mimi nitalimaliza mwenyewe, wala usio na wasiwasi.
Sawa. Sawa.
Unanisikia?
Sawa.
Wewe panda kitandani. Huyo mimi nitamuonyesha.
Naomba nifungue kwanza. Shuka pia kachukua.
Usijali, tutaifunga hiyo.
Asante kaka, usiku mwema.
Mke wangu,
Abe,
na kutokana na mambo ambayo sijayapenda na sijapendezwa nayo, in short, naomba Moses aondoke. Aondoke hapa nyumbani kwa sababu naona amani itaondoka. Mwisho wa siku tutakuja kutokuelewana. Kwa hiyo ninaomba fanye mpango, utampa nauli aende. Then baada ya hapo tutajua tutafanya nini, atarudi tena.
kwa sababu gani unataka Moses aondoke?
Sababu ni kubwa, sio ndogo.
Basi kama Moses anaondoka huku ndani, basi na yeye mdogo wako aondoke.
Kama shemeji ameamua, ngoja mimi nikapaki vitu vyangu. Nianze safari.
Moses, unaenda wapi? Njoo hapa.
Naenda kuandaa vitu vyangu dada.
Moses, yaani nimesema hivi, kama Moses anaondoka huku ndani, naye mdogo wako aondoke. Sipo tayari Moses aondoke humu ndani, mdogo wako abaki.
Kwa hiyo unataka kuniambia yani kwamba wewe ndio una sauti humu ndani, si ndio? Wewe ndio mwanaume humu ndani.
Bwana yeye, nimechoka. Na msogea huko mimi nipite.
Kaka, yote anakuja kwa sababu mimi nimefika. Au mimi ndo naleta mvurugano humu ndani. Basi kama vipi? Nifanye tu na mimi nipate kurudi nyumbani. Nirudi zangu kijijini tu. Maana naamini amani haipo kabisa.
Kisiki, Kisiki, hapa ni nyumbani kwangu, ni nyumbani kwako.
Naam.
Chochote mimi nitafanya, lakini siwezi kukuacha wewe uteseke kwa sababu ya. Naomba kuwa na amani, si unanielewa?
Sawa.
Kuwa na amani. Mimi natoka, tutaonana baadaye, sawa?
Sawa sawa.
Ibidi uende kwa mama, sawa? Baadaye tuletee nini?